Maamuzi ya mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji ya kutangaza kujiuzulu nafasi yake kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club yameendelea kuwa gumzo mtandaoni, lakini baadhi ya watu wameonekana kutoyaamini ama kudhani kuwa akaunti yake ya Twitter ambayo imetumika kutoa taarifa za kujiuzulu kwake kama imedukuliwa na hackers. RC Paul Makonda ni mmoja kati ya watu ambao hawaamini kwamba yale ni maamuzi ambayo yametoka kichwani kwake Mohamed Dewji, lakini pia amewataka wanasimba watulie kwanza kwa kipindi hichi ambacho umetoka kupoteza katika mchezo wa Mapinduzi Cup dhidi ya Mtibwa Sugar kwa kufungwa goli 1-0 na kukosa kombe la Mapinduzi katika mchezo wa fainali. RC Paul Makonda ameandika maneno haya hapa kwa wanasimba akiwataka watulie wakati huu wakitafakari ama kutafuta ukweli. Ni kweli ujumbe wa kujiuzulu ni wa Mo Dewji au kuna watu wamechezea akaunti yake ya Twitter? RC Makonda ameandika hivi katika akaunti yake ya Instagram ya Baba Kigan, ameandika: matokeo ya mpira huleta furaha na huzuni kwa wanaofungwa. Natoa pole kwa timu yangu ya Simba pamoja na mashabiki wote na wanaoitakia mema Simba. Sina uhakika na kinachoendelea kwenye akaunti ya Mo. Kama ni Mo Dewji mwenyewe ameandika, basi nawaomba wana Simba tutulie, tutapata ukweli muda si mrefu. Tusisahau kuwa wapo watu pia wabaya hutumia mwanya huu kuvuruga amani na utulivu wa timu zetu. Simba nguvu moja. Hayo ndio maneno ya RC Paul Makonda akiwataka wana Simba watulie wakati huu ambao wanatafakari maamuzi au kile ambacho kinaaminika kimetoka kwa Mohamed Dewji.